Mheshimiwa Edwin Sifuna.
Asante sana, asante sana. Naomba viongozi kwa heshima kubwa mketi chini, kuna swali nataka kuuliza watu wa Sindo. Tafadhali naomba kwa heshima kubwa kwa hii gari mketi chini. Kwa heshima kubwa sana mketi chini. Kuna swali nataka kuuliza watu wa Sindo. Kwa hiyo gari naomba uketi chini. Tafadhali kwa heshima kubwa. Pande hii naomba mketi chini. Sindo oye! Sindo oye! Munaniona vizuri? Hapo juu kwa mti mnaniona vizuri? Hapa mnaniona vizuri? Pande hii mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwanza nataka niombe msamaha, tumefika kama tumechelewa. Walisema hatuwezi kuingia Sindo, na lakini nataka mseme wasikie hapa ni wapi. Ati hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Asante sana kwa vijana wa Sindo ambao wamefagia barabara ile uchafu ilikuwa imewekwa, hatilinda mwananchi isiingie Sindo. Mjipigie makofi. Mungu awabariki sana, kwa sababu nyinyi ni watoto wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Baba alitufunza demokrasia, akasema kila mtu awe na uhuru wa kutembea Kenya nzima, auze sera zake mahali popote, alafu wenye kufanya uamuzi ni nani? Si ni nyinyi? Ni nyinyi wenye kufanya uamuzi, si ndio? Sasa watu wa Sindo, unajua mimi nilikuwa katibu wenu wa chama cha ODM miaka 9. Nimekuwa katibu mkuu wa Raila Amolo Odinga miaka 9. Shida zangu zilianza siku ile nilisema tabia zetu, maadili yetu haifanani na ya William Ruto. Kuna rafiki yangu hapa anatoka hapa, naambiwa ni wa huku. Yeye alikimbia akaingia kwa serikali. Saa hii anatuambia yeye kwa sababu ni expert, ati mnanunua soda sana, kwa hivyo maisha yenu iko sawa. Ati nyinyi mnakunywa Fanta 2 kila siku. Watu ya Sindo, watu ya Sindo walituambia hapa Homa Bay, kwa sababu mko ndani ya broad base, barabara zote zimewekwa lami. Bwana, tumekula vumbi leo, tumekula vumbi sawa sawa. Kumbe huku wakati watu ya Ol Kalou wanapewa vitu mzuri mzuri, kila mtu anatoka na transformer, kila mtu anatoka na mtungi ya gas, nyinyi mnakula vumbi tu kama sisi kule Western. Hakuna tofauti yoyote ambayo mumeona ndani ya hii serikali. Lakini tunaambiwa yule mweka pesa ya Kenya inalala hapa Sindo. Nyinyi mumeona hiyo pesa? Mumeona hiyo pesa? Nataka niwaambie asanteni sana kwa muda wote ambao mmetushikilia tukiwa viongozi ndani ya chama cha ODM. Na tumekosana na watu ndani ya ODM kwa sababu moja peke yake. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wakati alitaka kufanya mkataba na chama cha UDA alisema Sifuna ndio mwenye kuandika hiyo mkataba. Nikakaa nikaandika pale ndani ikasema William Ruto lazima awache kuua vijana wetu. Sasa ndio mjue siku shida zangu zilianza. Polisi walikuja hapa Homa Bay wakachukua kijana anaitwa Albert Ojwang wakampeleka Nairobi kwa sababu ya kupost kitu kwa Facebook, wakampiga wakamuua ndani ya cell pale Central Police. Mimi nilisimama na nikasema kama katibu mkuu wa chama siwezi kuunga serikali ambayo inaua watu wetu. Haiwezekani, haiwezekani. Sasa hawa jamaa ndani ya chama cha ODM wakaanza kunichorea, wamenifurusha. Siku hizi siitwi SG tena, siku hizi siitwi naibu wa kiranja pale kwenye Senate. Wameninyang'anya mataji yote ambayo baba Raila Amolo Odinga alinipatia kwa sababu ya msimamo wangu. Lakini tulikuwa kule Taita Taveta, vijana wakaniambia wachana na hiyo SG, Tunataka kukupatia ingine inaitwa HE. Nyinyi mnajua HE nyinyi? Nyinyi mnajua HE Sindo? Kwa sababu Biblia inatuambia miaka yote ambayo imeliwa na nzige, kwa sababu tunaamini Mungu mkuu, tutarejeshewa yote wakati ambapo tutaingia katika serikali mwaka wa 2022. So mimi nataka kuomba watu wa Sindo, watu wa Sindo, kwa sababu mambo imekuwa mbaya ndani ya chama cha ODM, wakati tutatoa uamuzi kwamba tunaenda njia tofauti, sisi tunafuata maadili ambayo Baba Raila Amolo Odinga alituachia. Naomba kwamba mtatembea na sisi hiyo safari. Na mimi kwa sababu mmenishikilia hiyo miaka yote 9, mimi sitasahau watu wa Homa Bay. Siwezi kuacha watu wa Homa Bay nyuma ndani ya serikali hii yetu. Wanasema mmechoka kutetea demokrasia watu wa Homa Bay. Ati mmechoka kutetea haki, ati siku hizi hamjali mambo ya human rights. Bora nyinyi mjengewe soko, hata wakiua vijana wenu ni sawa. Hiyo ni kweli ama ni uongo? Ni kweli ama ni uongo? Mwisho kabisa, tumetembea na huyu ndugu yangu Babu Owino Kenya mzima. Tumetembea na Mheshimiwa Agri Bob Orengo Kenya mzima. Kule Pwani hakuna kura ya Kasongo kule Pwani. Tumeenda Western, hakuna kura ya Kasongo kule Western. Tumeenda mpaka Umasaini, tumeenda Kisumu, hakuna kura ya Kasongo huko. Kuna wakora wachache wanadanganya Ruto ati hapa Sindo ndio kuna kura ya Ruto. Nataka mtuambie leo, nataka mtuambie leo, Sindo hapa kuna kura ya Ruto, pale juu kuna kura ya Ruto. Sindo mnasemaje? Ati mnasemaje? Mutatembea na sisi? Asanteni sana na Mungu awabariki, tutarudi tena.
DJ kidogo. Hapa tuko na Mheshimiwa Eric Janganya, pale nyuma tuko na Mheshimiwa Lilian Akech, na la mwisho nataka Natembeya atapiga tawe peke yake, hata ongea mingi, atapiga tu tawe. Na before aseme hiyo, kuna mrembo wenyu hapa, salamiana tu wewe.
Josindo utie, uil, uchiek, umor, Harambee, Harambee. An ung'eyo iluonga ni Tabitha Nyandiek kata nyar General. Gimokela ka kawuono maduong'. Kana chopo ka mokwongo, uneno law marwako ni uwacho ni awuotho gi wuoyi ma jaber manade, adwa ni mondo une wuoyi ni akele koso ok akele. Mane future mar Luo Nyanza. Mar ariyo, adwa orou. Adwa orou, yaoru. Adwa orou, nitie dhako moro Sindo ka. En dhako ma jachode. En dhako ma jadoho. To owuotho koketho nying yawuotwa. Owuotho koketho nying Babu Owino. Owuotho koketho nying James Orengo. Owuotho koketho nying Sifuna. Nyisuru dhakono niya, Karoli dhi soyo chuma e siandane. Erokamano.
Hey. Sasa nachukua hii nafasi. Hawa goons ambao tunawekewa hapa Sindo, goons ambao tunawekewa Homa Bay, hao goons wapelekwe watoe watu Waganda ambao wanasumbua watu wavuvi pale. Sio ni ukweli? Sasa Mheshimiwa Natembeya, tupigie tawe anthem.
Sindo oye! Sindo oye! Harambee! Harambee! Hii serikali imetufinya sana, si ndio? Ile kitu nikisema mbaya mnasema tu tawe, tawe ni kukataa, si ndio? Haya, wacha tufunge. Funga hivi, funga, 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 funga. Hata huko nyuma funga, funga, funga. Haya, haya taxes. Haya taxes. Mapendeleo. Mapendeleo. Mauaji. Mauaji. UDA. UDA. Kasongo. Kasongo. Bloody fucking.
Wanakenya wote ni nini?
Ndindi, mambo ni vulai.